Hiyo jembe haijakuja jana ama juzi, ni ya miaka mingi sana. I think hata ilikuwa BC, before Christ. So leo hii nataka atuelezee mbona atumie hii chombo ambayo ni ya zamani sana kwa wakati kama huu yenye Gen Z wamesimama na wamesema wana take over, wana occupy, sivyo? Hayo ni katika dunia ya kisiasa. Tunajua hapa mbeleni mambo itakuwa. Pili, kiongozi huyu atasema jina lake. Sitaki kusema jina lake. Tumekuwa na what we call katika harakati ya kutafuta viongozi Nakuru Town West. Na kama wengine mmeangalia kwa mitandao, tumekuwa na what we call panelists. Tunaita kiongozi, tunasikia anasema nini. Na mmoja ya wale ambao walikuja katika meza hiyo tunaita the hot seat ni kiongozi Jembe Mpya. Na akasema vile alisema. Sitasema saa hii kwa sababu bado mambo mbili tatu inaendelea. Na atasema kama alikuja na kama maswali ilikuwa moto ama ilikuwa namna gani. So kitu ambacho tunataka katika Nakuru Town West going forward, kiongozi, ni mabadiliko. Na mabadiliko haya hayatakuja kwa mazungumzo, ni lazima tujitoe, tujitose. Wengine labda tutapitia mambo mbili tatu, utainamishwa pale, lakini lazima kiongozi azaliwe, sivyo? Mama mjamzito kama ameshashika mimba, si lazima azae? Kwa hivyo Nakuru West is pregnant na mtoto huyu lazima azaliwe. Mama ambaye sijui kama ndio jembe mpya ama ndio jembe mpya atazaliwa kama mtoto, whichever the case, si lazima izaliwe.
Pigeni dada makofi.
Mheshimiwa Robinas Makana have been a good friend of mine. Huko nje tunajuanaga kwa vilemba na tumetembea na yeye in those functions zenye nimehitaji support yake, hajawahi kuniangusha. He's a very good man. And I remember even wakati tulikuja na Karo kuomba usaidizi wa ujenzi wa kanisa lake, kwa sababu alinitafuta wakati nilikuwa nimekuwakilisha kwa harambee fulani huko, ilikuwa imekutukuza kama familia. Tukakuja kwa ofisi yako, ukatukaribisha na ukaenda kusababisha mambo pale. So mimi as a men's leader wa hii kanisa, tumekutembeza, umeona vile tuko, hata sisi tunajitetea. Hakuna pesa ya mwanasiasa imeingia huko in phase 1 vile mheshimiwa amesema, tumejitahidi. Lakini unajua sasa, hata wakati Yesu alikuwa anajaribu kusaidia Musa, alimuuliza uko na nini kwa mkono? Sasa si umeona ile tuko nayo kwa mkono? Sasa utuambie tutafanya nini ndio tukaweze kuvuka mahali pale. Ama namna gani? So that Mungu akaweze kutusaidia, na hapo mbele tutatembea pamoja. Tunaona vile siasa imeanza. Tuko pale tunajipanga, na kama kanisa pia mtuombe, muombe viongozi. Uongozi wa nchi unapokuwa mzuri, kazi ya kanisa inakuwa rahisi sana, kwa sababu kama kuna utangamano, kuna maendeleo, kuna amani, si mambo inakuwa sawa? So karibu mheshimiwa, hawa ni watu wa Kaptembwa wote, karibu anytime. Sasa vile imesemekana wewe utakuwa affiliate member, I also support kwamba you be an associate member so that tuone vile tutatembea pamoja.
Kuna jembe mpya ambaye tunatembea na yeye. Na mambo wakati huu mnasikia tunataka mambo mpya, vitu mpya. Nakuru Town West inahitaji kuupdate uongozi wake. Tuko na viongozi, hatukatai, lakini kuna yale ambayo kiongozi aliyoko amefanya akafikisha uwezo wake. Pia inahitaji aliye mgeni akuje aendeleze. Na mgeni huyu ambaye tunaona ako na maono ni jembe mpya. Watu wetu, ni kuambia kwamba tusiweze kuuza baraka zetu kwa pesa kidogo. Kwa Biblia kuna ndugu ambaye aliweza kuuza birthright yake kwa sababu ya supu. Yaani alikuwa njaa sana mpaka anapoambiwa kwamba wewe ni mkubwa, usiuze urithi wako, anaona haifai. Isifikie wakati wa siasa tuletewe pesa kidogo, sababu mtu ako na pesa, mtu ako na kitu, alafu akatuchanganya, tusahau tuuze maono kwa ajili ya pesa. Tuangalie vizuri.
Kwa sababu pesa itaweza kuwa kiongozi ako na maono lakini hana pesa, na mwingine ako na pesa na hana maono. Wewe utaambiwa uchague yupi? Ni mwenye ako na pesa na hana maono ama ni mwenye ako na maono na hana pesa? Asante. Jembe Mpya ako na maono. Asante na aweze kubarikiwa.
Mi ni Mwangangi Duncan. Nimesikia since I met my learned friend mchungaji, hajainiona na nywele. Ati anauliza nywele ilienda wapi? Tutaonana faragani, kwa sababu swali ni yako, swali sio washirika. Labda hao wanaelewa nywele ilienda pande gani. Leo nimetembea na mdosi wangu Jembe Mpya Robinas Makana. Mengi atawaelezea leo. My learned friend, Mheshimiwa Maiga, nimesikia akisema ati sijui kwa nini alitumia the ancient. Hii tool ya kizamani Robinas akatamani kutumia. Ako na plan na ako kwa nyumba mchungaji. You told me. Nafikiria umemwona. Mbarikiwe sana.